Tuachana na masumbwi. Kamati ya muda ya shirikisho la michezo ya jadi nchini imekabidhi mapendekezo ya rasimu ya katiba ya shirikisho hilo kwa baraza la michezo la taifa BMT. Wakizungumza baada ya makabidhiano ya rasimu ya katiba hiyo, mwenyekiti wa kamati ya muda ya shirikisho hilo Mohamed Kazingumbe na afisa maendeleo ya michezo BMT Milinde Mahona wamesema michezo ya jadi nchini inatakiwa kuendelezwa kama ilivyo michezo mingine.
Dau walivyojezana hapa wanaitwa katika kile mchezo, ana uwezo kuutanua zaidi. Kwa hiyo mtoto mdogo anajifunza. Anajifunza wapi? Kwenye viwanja. Sasa sisi tunakusudia kufundisha ngazi hizi zote kwa vile tunao walimu wataalamu wengi sana sasa.
Unaweza shule nzima watu wakakaa na wakacheza mdako, mawe yapo, mashimo pale ni kwa ngapi eneo hili tunajitenga kulingana na mazingira pale, na watu watoto saa 4 imefika, mnaenda mnakalisha pale darasa la kwanza, la pili, kindergarten, wanacheza. Kanuni zipo, wakati mwingine zinatofautiana kulingana na mazingira. Kwa hiyo ndugu zangu, inawezekana kabisa. Utashi tu wa kwetu sisi tunakimbilia sana vya kuja kuliko vya kwetu.
Inaundwa na vyama vya michezo ya jadi kama vile Chamijata, Shimbata, Kulenga Shabaha, Mdako, Mieleka, kukuna nazi, kusuka ukiri, fimbo na kuvuta kamba. TBC tutaanzisha timu ya mchezo wa uda.